Tarehe 9 Januari 2024 majira ya saa 12 jioni katika mtaa unaoitwa Senya ambao uko tarafa ya Vwawa, OCCID ASP Kashai ambaye ni OCCID wa wilaya ya Mbozi alipata taarifa za kufanyika shughuli za uganga bila kibali katika eneo hilo. Aliondoka akiwa pamoja na askari wengine kwa ajili ya kwenda eneo hilo, na alipofika alikuta watu 11 na zaidi ambao walikuwa wanafanya hiyo shughuli ya uganga. Kwa madai ya chief ambaye ni mtuhumiwa mmojawapo, huyu chifu anaitwa Mwene Nzunda na miaka 44 ambaye anaishi eneo la Nambala, anadai kwamba kuna mambo yanafanyika katika eneo hilo ambayo yeye anahisi ni mambo ya kishirikina. Kwa hiyo alikwenda kusafisha eneo hilo ili hayo mambo ya ushirikina yasiwepo. Basi OCCID alimkamata yeye pamoja na wenzake 10 kwa ajili ya mahojiano. Tunaendelea na uchunguzi wa tuhuma hizi, tukibaini kwamba walikuwa wanafanya shughuli za lambalamba tofauti na wanavyoeleza. Upelelezi ukikamilika, tutawafikisha mahakamani. Lakini pia mtu hawezi akakusanya watu akawa anafanya shughuli kama hizo bila uongozi wa eneo husika kuwa na taarifa, kwa sababu uongozi wa eneo la kijiji pale, mtendaji wa kata pale anasema hakuwa na taarifa ya hicho kilichokuwa kinaendelea katika eneo hilo. Lakini sisi tunasema ni marufuku mtu yoyote kufanya hizi shughuli za lambalamba au kamchape au kufanya shughuli za uganga bila kuwa na kibali, kwa sababu zinaleta chuki na uchochezi kwenye maeneo ambayo wanafanyia, kwa sababu na kudhalilisha wale ambao wao wanasema ni wachawi. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linapiga marufuku shughuli zote za lambalamba na kamchape katika mkoa huu, na yeyote ambaye atafanya shughuli hizi tutamkamata na kumfikisha kwenye vyombo vingine vya kisheria. Na wakati wanakamatwa hawa 11, baadhi yao walikimbia, na inasemekana pia walikuwa na vitu vingine tofauti na vitu tulivyokamata kama mnavyoviona hapa, hizo ngoma ambazo walikuwa wanatumia kucheza ngoma kwa ajili ya kuhamasisha watu wengine, lakini pia mikuki hiyo wanasema kwamba walikuwa wanaweka mipaka, yaani mkuki mmoja unawekwa upande mmoja, mwingine unawekwa upande mwingine, kulinda lile eneo ambalo walikuwa wanafanyia hizo shughuli za kusafisha uchawi. Lakini kuna hayo makopo unayoyaona hapo yana kama gololi ndani, tunasema ni manyanga kwa ajili ya kuchezea hizo ngoma. Na uhusika wao, kuna huyo chifu ambaye ndio mkuu wa hiyo shughuli, lakini kuna wao wapiga ngoma, kuna wachezaji, kuna wahamasishaji. Kwa hiyo kila mmoja atashtakiwa kuendana na ambacho alishiriki katika kutekeleza hiyo shughuli ya kufanya uganga bila kibali. Asanteni kunisikiliza.